Rafiki na mpenzi mtazamaji, ninaamini ya kwamba umezidi kubarikiwa na matangazo haya ya moja kwa moja kutokea katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Salasala. Tulikuwa katika juma zuri, juma la uwakili, uamsho na matengenezo, ambapo mafundisho haya yaliletwa kwetu na mtumishi wa Mungu huyu Pastor Metusela Masunga. Ninaamini ya kwamba yameweza kuwa ni mbaraka katika maisha yako, basi Mungu aweze kukubariki sana. Lakini hatujafika mwisho, tunazidi kusonga mbele. Kama unakumbuka tuliweza kukutangazia kwamba tutakuwa na tamasha zuri sana. Hili ni tamasha la mziki, tamasha la uimbaji, na kwaya zetu ziko hapa, kizungumzia Salasala SDA Church Choir, Salasala Vijana Gospelite Tanzania, lakini kwaya ya watoto wote tayari wamekwisha kufika kuhakikisha ya kwamba wanaweza kukubariki kupitia nyimbo ambazo Mungu ameweza kuweka kati yao. Basi nikukaribishe sana kwenye Journey Through Hymnal. Ili sio tamasha tu la mziki, bali ni safari ya kipekee sana, safari ya imani, safari ya matumaini, lakini safari ya uponyaji kupitia nyimbo na tenzi hizi ambazo ni za rohoni. Kila wimbo una melodi yake, lakini kila wimbo pia una ujumbe wake, na kila sauti inayoinuliwa ni ushuhuda wa neema ya Mungu. Leo tunasafiri kupitia nyimbo za tenzi za rohoni. Basi ninakukaribisha sana, endelea kufuatana nasi ili uweze kubarikiwa.
Nyimbo za vitabuni sio tu maneno yaliyoandikwa, ni maombi ambayo watu waliyaomba wakiwa kwenye nyakati ngumu, lakini vile vile ni sifa ambazo watu walizitoa baada ya Mungu kukutana na haja za mioyo yao. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, mwimbieni Bwana, mwimbieni kwa shangwe kuu. Na ndio sababu tuko hapa jioni ya leo ili tumwimbie Bwana kwa shangwe kuu. Wakati fulani Paulo na Sila walikuwa katika gereza. Wakati milango yote imefungwa na ilionekana kana kwamba hakuna msaada unaoweza kupatikana. Ni kwa njia ya nyimbo ndipo malango ya gereza yalifunguka. Haleluya! Na kwa nyimbo hizo malango yalipofunguka ikawa sababu ya wokovu wa wengine. Tunapoimba jioni ya leo, ni ombi langu ya kwamba wagonjwa wakaponywe kwa jina la Bwana. Tunapoimba jioni ya leo, ni ombi langu ya kwamba nguvu za giza zikakimbie. Ni ombi langu ya kwamba wenye njaa wakashibishwe na wenye kiu wakanyeshwe. Nyimbo ni ushuhuda, nyimbo ni ushindi. Bwana akawanyweshe katika kisima cha uzima kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tunapoenda kuanza kipindi cha uimbaji, naomba tupate ombi. Tusimame watu wa Mungu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu muumbaji, tunakushukuru sana kutupatia fursa hii ya pekee siku hii ya leo. Tunakushukuru maana umekuwa pamoja nasi na utazidi kuwa pamoja nasi. Tazama sasa tunapoingia kukusifu kwa njia ya nyimbo, Mungu wetu, nyimbo ambazo ndio kazi kubwa tutakao kuifanya kule mbinguni.
Kuimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Zoezi hilo tunalianza tukiwa hapa duniani. Tupatie nguvu, tupatie uwezo, nyimbo hizi zikawe faraja ya pekee, zikatuongoze na kutusaidia kila mmoja wetu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Kila mmoja akitoka hapa awe amefarijika kwa namna ya pekee. Tunaomba na kushukuru, ni katika Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Katika safari hii ya maisha tunamhitaji Yesu kila hatua. Tunapomuita yupo karibu. Tumewahi kujisikia upweke? Je, umewahi kuumwa na kupitia changamoto? Yesu bado yuko hapa, na katika jioni hii ya leo anakuuliza, je, uko tayari kumkaribisha maishani mwako? Wakati piano inapigwa, tunakwenda kuimba wimbo nambari 13, Yesu uje kwetu. Ufunuo 3 na fungu la 20 inasema, tazama nimesimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yesu anabisha mlangoni. Je, utamfungulia leo? Wimbo nambari 13, Yesu uje kwetu.
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani kwako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mkombozi, tupe neema.
Yesu uje kwetu, uwe karibu. Bwana twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Dunia ni giza, tukitengwa nawe, tufariji hapa Baba yetu. Baba twakujia tu dhaifu, usitugue tusikie. Salama tulinde kati ya taabu, uwe raha yetu mashakani. Roho yasumbuka, Baba tujalie, twakuomba sasa, tupe nguvu. Baba twakujia tu dhaifu, usitugeuze tusikie. Neema utupe tukubali wanga
Umewahi kutafakari jinsi upendo wa Mwokozi ulivyo mkuu, upendo usio na masharti, uliojaa huruma na neema. Leo tunapofungua mioyo yetu kwa nyimbo, tunamwimbia yeye ambaye anatupenda bila kikomo. Usiache sauti yako inyamaze, imba juu ya pendo lake Mwokozi, kwa maana ndilo tumaini letu, ndiye tumaini la milele. Tunapomwimbia tunakiri kuwa upendo wake umetuvuta na kutufanya wake milele. Tunapomwimbia Mwokozi tunakiri kuwa upendo wake umetuvuta na kutufanya kuwa wake milele.
Tukitembea kwenda mbinguni, tutapita mawingu, tabu zote zitakwisha tukimaliza mwendo. Tukifika mbinguni, itakuwa furaha milele. Tukimwona Yesu, tutaimba imba kwa furaha. Tukifika mbinguni, itakuwa furaha milele. Tukimwona Yesu, tutaimba imba kwa furaha.
Tuwe
Astahili heshima na utukufu. Hatukuumbwa kwa bahati mbaya, uliumbwa kwa utukufu wake. Na hii ndiyo sababu tunaimba, tunamletea heshima na utukufu, maana yeye ni mwaminifu, ni wa milele, ni Bwana wa majeshi. Maana yeye ni mwaminifu, ni wa milele, ni Bwana wa majeshi.
Heshima na utukufu ni vyako Mungu wetu, twafungua roho zetu kama jua asubuhi. Osha dhambi zangu zote, fukuza giza na shaka. Wewe ndiwe mwenye uzima, leo tupe mwangaza. Osha dhambi zangu zote, fukuza giza na shaka. Wewe ndiwe mwenye uzima, leo tupe mwangaza. Miti, milima na mabonde yadhihirisha upendo. Ndege, visiwa vya maji, tumsujudu Mungu. Mungu wote wanaoishi katika pendo ni wako. Tutaishi kwa upendo, kwa furaha tuvute.
Wale wote wanaomtumaini Mungu hawatashindwa kamwe. Katika Yesu tuna hakika ya ushindi, haijalishi kinachotokea. Kwa imani tunasimama, kwa imani tunashinda, kwa imani tunashinda na zaidi ya kushinda. Na hii ndiyo imani ya ushindi. Kumbuka, imani ni ushindi.
Ninaamini ya kwamba unazidi kubarikiwa na matangazo haya ya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala. Ikiwa tu leo tulikuwa au tumekuwa na tamasha zuri lililopewa jina la Journey Through Hymnal, nyimbo kupitia tenzi za rohoni. Na ninaamini ya kwamba kupitia nyimbo hizi ambazo zimeweza kuimbwa hapa, umebarikiwa. Tuliweza kusikia nyimbo nzuri za Kikristo kutokea kwa Praise Team, lakini vile vile tulisikia wimbo wa Imbeni Pendo kutokea katika kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala. Kwaya ya kanisa waliweza kutubariki kwa namna hiyo. Lakini pia tunatambua kwamba tunamrudishia Mwenyezi Mungu heshima na utukufu. Hawa Gospel Light Tanzania waliweza kutuletea ujumbe mzuri ambao unatusogeza karibu na Kristo kabisa, na wenye kusema heshima na utukufu ni kwake Mungu aliye juu. Tunaamini ya kwamba Mungu anaweza kutulinda na vitu vingi na wala si kwa nguvu zetu. Lakini tumebarikiwa pia na vijana, kwaya ya vijana, wao wanatuambia yote namtolea Yesu. Yote namtolea Yesu. Wewe katika maisha yako ni mangapi unampelekea Kristo? Au ni mangapi unampelekea Mwokozi? Vijana wamesema yote tumtolee Yesu. Nazidi kukaribisha, endelea kubarikiwa na tamasha hili zuri.
Mungu ona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile unipenda, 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 unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Rangi ya namna nzuri hupamba maua, akiwapenda maua vile
Nipenda. Hao walikuwa ni kwaya nzuri ya watoto. Wao wanazidi kutukumbusha upendo wa Mwenyezi Mungu katika maisha tunayoishi. Mungu anazidi kutupenda kwa sababu ndiyo amri kuu ambayo ametuachia. Na hivyo watoto wameweza kutuambia Mungu huwapenda na huwapenda pia. Nazidi kukukaribisha, endelea kufuatana nasi ili uweze kubarikiwa na vipindi hivi au matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa Salasala, ikiwa tu ni tamasha zuri la mziki, nyimbo kupitia tenzi za Roho. Ninaamini ya kwamba nyimbo hizi zitakusogeza karibu na Kristo na kukutia moyo katika safari hii ya mziki, safari hii ya matumaini ambayo ni safari ya kipekee sana. Nyimbo zinaleta faraja, lakini nyimbo zinaleta nguvu, lakini nyimbo huinua mioyo iliyopondeka. Karibu tuendelee kubarikiwa. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tuwe tukimngoja yeye. Tukimngoja, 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 twakesha twamngoja yeye. Tukimngoja, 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 twakesha twamngoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo letu, tuwe tukimngoja yeye. Tukimngoja, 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 twakesha twamngoja yeye. Tukimngoja, Tukimgoja, tukimgoja, twakesha twamgoja yeye. E Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona na kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama muhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungojea. Tukimgoja, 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 twakesha twamgoja yeye. Tukimgoja, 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 twakesha twamgoja yeye. Mapambazuko yapo karibu, kitambo atarudi tena. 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 Mapambazuko yapo karibu, kitambo atarudi tena.
Wa Kristo, amka mwende vitani, usiku wa kuja. Piga vita vya imani, nguvu utapata. Kwa imani tutashinda, sisi tu washindi. Imani, imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Bendera yake ipepe, neno lake ni taa. Hii njia ya mitume tutashangilia. Kwa imani walishinda, nasi tutashinda. Hata wakishinda vyote, nasi tu washindi. Imani, imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Imani, imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Adui akinijia, sitamuogopa. Tuache mashaka mengi, Yesu yuko nasi. Tuvae kofia zetu, siache imani. Dunia inatetemeka, njoo tushangilie. Wale watakaoshinda taji watapewa mbele yao malaika wakimkiri Bwana. Mioyo yetu ya pendo hapo tutang'aa, tutasifu jina lake Yesu Mkombozi. Imani, imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia.
Imani ni ushindi. Tunatambua kwamba katika safari hii ya matumaini tuna imani ya kwamba tunashinda na kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Ndio maana maskwaya hii wametukumbusha kwamba tupige vita, vita vya imani, lakini mwisho wa siku imani ni ushindi. Imani ni ushindi. Basi ninaamini ya kwamba rafiki na mtu wa Mungu ambaye unazidi kutufuatilia, hivi ndivyo tunavyozidi kusonga mbele, na ninaamini ya kwamba unabarikiwa na matangazo haya ya moja kwa moja kutokea katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, ikiwa tu ni kipindi kizuri, tamasha zuri, Journey Through Hymnal, nyimbo kupitia tenzi za rohoni. Basi karibu ubarikiwe na kwaya hii ya Salasala.
Nimesikia matendo yako, habari zako nimesikia, ukutani ulimuokoa Rahabu yule kahaba. Mambo yote yaliyotenda hapo mwanzo yamenivuta kwako Bwana. Miujiza yote uliyotenda ili kunitia nguvu. Nimesikia matendo yako, habari zako nimesikia, ukutani ulimuokoa Rahabu yule kahaba. Kwa mambo yote yatenda hapo mwanzo yamenivuta kwako Bwana. Miujiza yote uliyotenda ili kunitia nguvu. Sasa nimekuona Bwana, jicho langu linakushuhudia, nena nami ewe Bwana. Siwezi eleza wema wako, matendo yako makuu. Mungu wetu pendo, acheni aitwe Mungu. Sasa nimekuona Bwana, jicho langu linakushuhudia, nena nami ewe Bwana. Siwezi eleza wema wako, matendo yako makuu. Mungu wetu pendo, acheni aitwe Mungu. Ni kwa vipi nitasimulia wema wako watu wasikie? Kusanyiki zangu Bwana wangu, niende kwa mataifa wapate kusikia yale uliyotenda kwenye uwana wa Dura. Uliwaokoa vijana wako kwenye tanuru la moto. Ni kwa vipi nitasimulia wema wako watu wasikie? Kusanyiki zangu Bwana wangu, niende kwa mataifa Yale uliyotenda kwenye uwana wa Dura, uliwaokoa vijana wako kwenye tanuru la moto. Sasa nimekuona Bwana, jicho langu linakushuhudia, nena nami ewe Bwana. Siwezi eleza wema wako, matendo yako makuu. Mungu wetu pendo, acheni aitwe Mungu. Sasa nimekuona Bwana, jicho langu linakushuhudia, nena nami ewe Bwana. Siwezi eleza wema wako, matendo yako makuu. Mungu wetu pendo, acheni aitwe Mungu. Sasa nimekuona Bwana, jicho langu linakushuhudia, nena nami ewe Bwana. Siwezi eleza wema wako, matendo yako makuu. Mungu wetu pendo, acheni aitwe Mungu.
Katika simulizi mbalimbali ya vitabu vya Biblia tunatambua ya kwamba watu wengi waliweza kuokolewa kwa namna moja au nyingine. Kwa maana hiyo, visa hivi vya Biblia vinatufundisha sisi katika maisha yetu ya Ukristo karne hii. Na tumesikiliza wimbo mzuri unaosema ya kwamba nimesikia habari zako. Hawa walikuwa ni Salasala SDA Church Choir. Wameweza kutubariki kwa namna hiyo, na ninaamini ya kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi hiki kutokea kanisani hapa. Basi tunazidi kusonga mbele, jukwani ni Salasala Vijana.
Heri yetu tumezijua siri za ufalme, kupotea tunachagua, twaijua njia ya kweli kuifuata, tuwe mfano kwa wote. Heri yetu tumezijua siri za ufalme, kupotea tunachagua, twaijua njia ya kweli kuifuata, tuwe mfano kwa wote. Nuru hii tuliyopewa bure, tunapaswa kuiangaza kwa matendo na mwenendo, kusema kwetu tumtangaze Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu, tumeitwa naye Mwokozi. Anasema tuondoke na tuangaze, matendo yetu yawe nuru. Sisi ni nuru ya ulimwengu, tumeitwa naye Mwokozi. Anasema Yetu yawe nuru. Heri yule asikiaye na kuyashika maneno yake Bwana, neno lake hufanyika taa njiani pake, hawezi kupotea. Heri yule asikiaye na kuyashika maneno yake Bwana, neno lake hufanyika taa njiani pake, hawezi kupotea. Yesu alikuja duniani kama nuru ya ulimwengu, ili kila mtu amwaminiye Bwana asikae gizani. Sisi ni nuru ya ulimwengu, tumeitwa naye Mwokozi. Anasema tuondoke, tuangaze matendo yetu yawe nuru. Sisi ni nuru ya ulimwengu, tumeitwa naye Mwokozi. Anasema tuondoke na tuangaze matendo yetu yawe nuru. Sisi ni nuru ya ulimwengu, tumeitwa naye Mwokozi. Anasema tuondoke na tuangaze matendo yetu yawe nuru. Sisi ni nuru ya ulimwengu, tumeitwa naye Mwokozi. Anasema tuondoke na tuangaze matendo yetu yawe nuru.
Haleluya, haleluya, amen, amen. Vijana Mungu aweze kuwabariki sana, wameweza kutubariki kwa namna hiyo. Sisi ni nuru. Matendo yako au matendo yangu, je, yanaangaza? Kwa maana hiyo, kwa sababu sisi ni nuru, basi matendo yetu yaweze kuangaza na kufanana na tabia ya Kikristo. Mungu ametukuzwa sana kwa namna hiyo. Basi wakati huu mzuri tunazidi kusonga mbele na tunakwenda kubarikiwa na kwaya ya watoto. Kwaya hii Mungu anazidi kuinua kila siku hadi siku. Wana vipaji vya namna yake, wamekuwa mbaraka sana kanisani, lakini hata nje ya kanisa pia. Na wao tuwasikilize, wanakuja kutuambia kwa namna gani tena, au wanatuletea ujumbe upi. Basi karibu uendelee kufuatana nasi, ikiwa tu ni tamasha la muziki siku ya leo tumeweza kukusanyika hapa na kumsifu Mwenyezi Mungu. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyake, na ndivyo tunavyozidi kufanya kwa sababu yeye ndiyo anayetuwezesha na tunamwabudu yeye pekee. Watoto watakwenda kutubariki, kisha tarejea kukufahamisha kinachoendelea. Basi kwa watoto, karibuni kwa wimbo.
Bwana Jitoa kwetu akafa kwa ajili yetu, tupate uzima ule wa milele. Asifiwe na ahimidiwe. Bwana Yesu alijitoa kwetu, akafa kwa ajili yetu, na dhambi zetu tupate uzima ule wa milele. Asifiwe na ahimidiwe. Nilipoita Bwana, Bwana wangu, uliitika katika shida zangu, ukanifariji Bwana kwa pendo lako, sifu milele. Nilipoita Bwana, Bwana wangu, uliitika katika shida zangu, ukanifariji Bwana kwa pendo lako, sifu milele. Kifo chake pale msalabani, Mwokozi kilikuwa ni cha aibu sana kwa dhambi zangu, nawe tuokolewe. Asifiwe na ahimidiwe. Kifo chake pale msalabani, Mwokozi kilikuwa ni cha aibu sana kwa dhambi zangu, nawe tuokolewe. Asifiwe na ahimidiwe. Nilipoita Bwana, Bwana wangu, uliitika katika shida zangu, ukanifariji Bwana kwa pendo lako, sifu milele. Nilipoita Bwana, Bwana wangu, uliitika katika shida zangu, ukanifariji Bwana kwa pendo lako, sifu milele. Nilipoita Bwana, Bwana wangu, uliitika katika shida zangu, ukanifariji Bwana kwa pendo lako, sifu milele. Nilipoita Bwana, Bwana wangu, uliitika katika shida zangu, ukanifariji Bwana kwa pendo lako, sifu milele.
Amen, amen, amen. Hivyo ndivyo ambavyo wameweza kutubariki kwaya hii nzuri ya watoto. Wanatuambia ya kwamba wao walipomuita Bwana na Bwana hakika aliwasikia. Na ndio maana sauti zao ukisikia zinaendana na kweli kwamba Bwana amewasikia. Basi kwa watoto nzuri hii, Mungu aweze kuwabariki sana kwa ujumbe huo ambao mmeweza kutuachia, na ninaamini ya kwamba rafiki hata mtu wa Mungu anayetufuatilia anazidi kubarikiwa na vipindi au matangazo haya ya moja kwa moja kutokea kanisani Salasala. Tunazidi kusonga mbele ikiwa tu ni kipindi cha sifa, Journey Through Hymnal. Tamasha hili zuri kabisa la mziki, nyimbo za rohoni, tunamsifu Mungu na kumrudishia heshima na utukufu. Walio stage ni Gospel Light Tanzania, ni moja ya kikundi kinachofanya vizuri sana katika tasnia hii ya mziki wa Kikristo, na hawa wanapatikana katika kanisa hili hili la Waadventista wa Sabato Salasala.
Ni ujumbe kwa mataifa yote, kwa matendo na tabia zetu tumwinue Mwokozi. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Tupelekeni Injili watu waokolewe. Tumwinue Mwokozi, watu wote wamwone. Sisi ni nuru ya dunia, nuru yetu na iangaze. Tumwinue Mwokozi, watu wote wamwone. Sisi ni nuru ya dunia, nuru yetu na iangaze. Uwapo kazini kwako au nyumbani mwako, mara ngapi umehubiri habari njema ya wokovu? Ondoka na uangaze, nuru imekujia. Katangaze neno la Mungu, dunia imekwisha. Tumwinue Mwokozi, watu wote wamwone. Sisi ni nuru ya dunia, nuru yetu na iangaze. Tumwinue Mwokozi, watu wote wamwone. Sisi ni nuru ya dunia, nuru yetu na iangaze. Tumwinue Mwokozi, watu wote wamwone. Sisi ni nuru ya dunia, nuru yetu na iangaze. Tumwinue Mwokozi, watu wote wamwone. Sisi ni nuru ya dunia, nuru yetu na iangaze.
Amen. Nuru na iangaze, tumwinue Mwokozi na nuru yetu ipate kuangaza. Naam, nikushukuru mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza matangazo haya ya moja kwa moja kutokea katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala. Tumekuwa na kipindi kizuri, ninaamini ya kwamba nyimbo hizi zimeweza kukubariki na kukusogeza karibu na Kristo. Basi nikukaribishe tena siku ya kesho, tutakuwa na ibada nzuri kuanzia asubuhi mpaka jioni, vipindi mbalimbali vya shule ya Sabato, nyimbo pamoja na ibada kuu utaweza kuvitazama kutokea moja kwa moja katika kanisa hili. Basi Mungu aweze kukubariki sana, nikutakie usiku ulio mwema.